Kwa magunia. Matiangi yeye ndo amemaliza SportPesa. Vijana walikuwa wameajiriwa mamilioni na mamilioni, yeye akakuja akanyang'anya yule muhindi leseni. Matiangi amehusika mpaka na Ruaraka, ule mwanamke ameua akanyang'anya yeye shamba. Matiangi amehusika na Moraa.
Order, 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 member.
Matiangi amehusika na Baby Pendo.
Order, order, order. Order.
Mr. Speaker, member kuna evidence. Let him continue.
Order, order. Wewe. Rudi kule kwa bwana, unajua hautakuja kutuzoea zoea hapa hivi. Wewe, hiyo mambo ya huo mama usiongelee hapa.
Sawa, nime withdraw hiyo.
Lakini hii ingine ya serikali unaweza sema.
So kwa hivyo mimi nasema hivi, Matiangi asijaribu kuja kudanganya watu hapa. Matiangi yeye ako na kashfa 26 billion yenye alibia wa Kenya akitoroka kwenda kukua shamba boy. Mimi nasema hivi, Matiangi ati yeye ndo anataka kukuja anataka wewe Matiangi, hata mimi nasema mtu kama Kalonzo. Kalonzo, umebuild party yako for 20 good years. Unataka kwenda kufuata shamba boy. Ati shamba boy, wewe ndo ukuwe second to shamba boy. Wacha nikwambie Kalonzo, don't ashame yourself. Wacha kuaibisha Wakamba. Na mimi nasema nyinyi Wakamba, hii wakati kama Kalonzo atabaki ati anaenda kusupport huyu shamba boy, nyinyi ndo mtadharauriwa. Maana ukiangalia huyu shamba boy, yeye population ya watu wake ni 200,000. Kalonzo ndio huyu ni 2 million. Tangu lini? Mto mkubwa ukamwaga kwa mto mdogo? Lazima mto mdogo umwage kwa mto mkubwa. Na mimi nasema hivyo Kalonzo, uache kuchezewa hapa. Hizi shehe unachezewa kila wakati na Wamunyoro, mtu mwenye alimpichiwa, mtu mwenye ana chochote, mnakuja kutuambia hapa. Kwanza mimi nakwambia Wamunyoro, wewe siasa zenye unapanga, wacha nikukumbushe, Waititu ambaye ni rafiki yako anaozea Kamiti. Enda utoe Waititu ndo tujue uko na uongozi. Enda utembelee Waititu ndo tujue uko na uongozi. Wamunyoro, enda utoe mtoto wa ndugu yako miaka 30 ndani ndo tujue ni kiongozi. Unakuja kutuambia nini hapa? Mimi nakuambia hii grupu ambayo imekuja ati wanasema, mimi nawaambia munaenda kushangaa saa 12 asubuhi Ruto anatangazwa yeye ni rais. Saa 12 asubuhi Ruto anatangazwa yeye ni rais. Hakuna watu hapa. Hii ni hewa, hii ni hewa. Ukiangalia ati mimi naangalia ati mwingine sijui natembea.
Uthibitisho yani
Natembea yeye natembea, ajiulize yeye ameshamaliza ugavana. He's a one term governor.
tambulisho.
Mimi nashangaa na mambo zingine. Mnakuja kutuambia hapa natembea. Natembea nini? Atembee mpaka anaenda kurudi.